Nani alikuwa anakunywa chai ya maziwa akiwa campus?
Wewe, kwani dynasty.
Kwani kulikuwa na ng'ombe?
Mazi, hebu spell.
Hello.
Hello.
Hi everyone. Welcome to another exciting episode of Kubonga na Mayouth Show. So today it's a ladies' affair and we are going to be talking about campus. What campus was to us before we got into campus, what campus was to us when we were in campus, and what campus was to us after we left campus. And we're also going to share some insights like what would we have done differently, the kind of advice we would give to people who are coming to campus or who are already in campus. So today it's all about our campus experiences. We are going to be sharing some insights on what campus is, was, and what it can be for many people who are out there who want to join campus and who are already in campus. Let's introduce ourselves, say what we do here at QuoVadis, and tell us which campus you are in and what you thought campus was before you got in, ukiwa that naive high schooler.
I'm Muthoni Waiganjo, Placement Officer, QuoVadis Youth Hub, alumni Egerton University, Njoro Campus. I studied Bachelor of Arts in History and International Relations.
I'm Roslyn Wangari Nderi. At QuoVadis, I'm the Assistant Project Officer. I was in Laikipia University and I pursued Bachelor of Arts, Kiswahili and Communications.
I am Edna Mumbi Maina. I am the photographer, videographer, and editor, QuoVadis Youth Hub. I studied at Multimedia University of Kenya. I was taking film production and animation.
And I am Sylvia Getare, a project officer here at QuoVadis Youth Hub. I pursued a Bachelor of Science in Project Planning and Management at Moi University, Eldoret. Now we move on to our expectations. Like tumetoka high school, we are going to campus. What did you expect campus would be for us? I can begin with myself by saying that I thought campus would be a big place with many, many people from different walks of life. And I knew I would learn a lot, but I also knew I would interact with so many people. So I was looking forward to that. And I had heard so many things about campus. Actually, one person advised me, alikuwa ananiambia, you go into campus as a village girl, you come out and the villageness has come out of you. So I thought that was really interesting. And I was like, what makes the villageness live? Like, what makes it, what makes campus so life-changing? And I was really looking forward to that. So I also knew there would be a lot of freedom. I would be away from my parents. I would have my own schedules, and plans. That was my expectation of campus. I don't know who would like to share next.
I think I can go next.
Uh-huh.
For me, I thought campus itakuwa ati, najua venye maybe ulitoka high school, we ni kaceleb, ati we unajulikana, ulikuwa maybe a captain in high school, so you thought maybe it will continue itself bado ukiwa campus.
Mm-hmm. Oh, yeah, there's that. Uh-huh. Oh. Mm-hmm.
Manze unaenda campus, no one knows you.
Aki.
No one cares.
Isipokuwa ule msee mwenye mlienda na yeye campus moja, the rest don't even know you and no one cares.
Uh-huh. A very small percentage. Yeah.
Unapata sasa kuna maceleb huko hivyo.
Aki.
Uh-huh.
Na by the time unakuwa celeb campus, kwanza campus most of the times unakuwa
Inaisha.
For the year, uko for the year.
celeb for the bad time, for the bad things.
For the bad things.
Bad thing, yeah.
Ati si ati we ni chairman.
Or church.
Fresh.
Hiyo manze hiyo ilinipiga
Yeah.
Yangu ilikuwa,
development mbaya.
Uh-huh.
unaona kwa TV vile adverts za watu wamebeba bag, wana walk ka group hivi, ai, ilikuwa inanibamba.
Uh-huh. Discussion. Uh-huh.
Kumbe the reality.
Uh-huh.
Kwa ground.
Uh-huh.
Kwa ground mambo ni tofauti.
Uh-huh. Yeah. What about you, Veronica?
Okay, unajua mimi nikiwa high school nilikuwa naona hao watu wenye wako campus, like I used to envy those people.
Mm-hmm.
Like wakikuja ushago wamepiga luku. Hey, acha tu.
Uh-huh.
So ni ile like hadi wewe una feel like, hey, pia mimi nataka kuenda kampo.
Big font.
Then unajua nilikuwa nasema like utafika pale hakuna kusoma, unaenda tu like unalipwa, you know?
Mm.
Like kama wewe umeenda kusomea walimu, like unaenda tu unaingia class, unaanza kufunza, you know?
Mm. Mm-hmm.
Then kufika pale, hey, hey,
Kuna this thing,
Ni different man.
wacha tu.
Yeah, different.
Kuna this thing teachers wa high school walikuwa wanatuambia ati unasoma kwa campus, kampo ni hakuna kusoma.
Uh-huh. Mm.
Ni sijui walikuwa
No one
Hiyo.
wanaifanya hakuna, like ulikuwa unaiona
follows you. Mm.
Eh? It's a big thing.
Hakuna kusoma, like literally hakuna kusoma, ni kulala, kuwatch, yani uko
Raha. Watch TV.
Aki.
My movies.
tu huko freedom.
Alafu kuna huyu teacher alikuwa anatuambia ati nyinyi wenye mna shida ya kuandikia maboi barua, ati achana hawa wanaume. Huko campus kuna wale wa campus.
Kuna wale waka
Mali safi, you know.
Mali safi. What?
So
So hizo ndizo expectations zenye tulikuwa nazo. Of course they are different from probably what you have, or maybe they are similar in some ways. So kuna expectation, then kuna reality.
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 Vile tulikuwa tunaambiwa ati sijui freedom, sijui you can study anytime you want. Kuna si kila time, because you remember there is the attendance sheet, kuna pia hii story ya exams, the cat attendance.
Bana.
So uko like wenye alikuwa ameenda with the perspective that hawatasoma, ai wakapata we
Kawaram.
Karamba.
kikawaramba. Alafu unajua kitu kingine hatukuwa tuna expect ni kusuffer.
Hey, hapo kwanza.
At its best.
Bachelor of suffering, eh?
Hey.
Tuko nayo pia hiyo.
Eh? Mtu anaenda, mzazi amekutumia pesa, somehow you don't know where this money went.
I think unajua mzazi anakupeanga do akisema yani basic needs, yani wewe
Food,
Yeah, basic needs, food, rent,
utakula ugali na rent hivyo.
rent, na ashalipa rent, ni yeye analipa.
rent, yeah. Oh, by the way, analipa direct.
Alifanya shopping ukianza sem, so yeye anaona ni ya mboga tu.
Ati mboga, ati mtu wa campus hafai kuwa anakula nyama, ni makabbage tu.
Alafu
Na nini? Nani alikuwa anakunywa chai ya maziwa akiwa campus?
Wewe, kwani
Kwani kulikuwa na ng'ombe?
mazi, hebu spell.
dynasty?
Alafu kuna hii kitu ingine, okay, unatumiwa thao Monday. So kutoka Monday hadi Tuesday unatumia 9 so. Hizo ingine inakupeleka for the next 1 week.
Karibu 2 weeks.
Ama 2 weeks ama 3 weeks. Unaamua kuamka saa 5 ama saa 6 ndio skip breakfast.
Kuna fare for those who used to live far from campus.
Oh, guy alikuwa anafanya hivyo.
Breakfast ikuwa ishapita.
Oh, but hiyo ni kali, hiyo ni kali sana. Kuna vitu zingine za ziko over the basics, eh? Like for example, you need to maybe kuna clubs umejoin, kuna hiyo registration yenye inahitajika. Oh, nimekumbuka kitu. Kuna pesa nishaitoa za kununua map ya shule.
As I know. Ai, ati
At the
Ya
Wewe na wewe
beginning.
shule, map ya shule vile
ulikuwa na
Eh?
shule iko.
doo.
Si nini, si ilikuwa fresher day one. Watu wanauza maps hapo.
By the way, ka kampo yako haikuwa karibu na tao.
Although sasa najua imeongezeka.
Okay, isipokuwa unajua kuna time ilifika kwa well off kwa campus.
Yeah.
Before ukuwe hivyo ulikuwa unaenda mara mbili kwa mwaka.
Eh?
Manze.
Eh.
Per sem ukienda shule na ukihome.
Eh, oh, bas. Bas.
Manze.
ba.
Yeah, so to slip into some of to our next part of this discussion, our challenges zenye tulipitia tukiwa kampo. Na tumeshaona like moja ilikuwa hiyo financial constraint.
Finance is the biggest challenge.
So like as in you want to do something, hauna do, the money is never enough.
It's never.
Mara mmeenda kununua, like kwetu kulikuwa na mabatini, like kwenye tulikuwa tunaenda kununua vitu, unaenda kununua vitunguu za wiki mzima, nyanya za wiki mzima, karoti za wiki mzima, hivyo.
Hey.
Alafu kulikuwa na nguo huko. But then kulikuwa na hadi nguo za 5 bob.
Ama like mko shule
Hey.
Ningekuwa tu mwenye
na uko shule for the whole day, si kuna UBC, UBC ni University Business Center na mess.
Yeah. Yeah.
Okay, hakuna mtu alikuwa anajibamba kukula mess. Pia sikuwa itoka nimekula mess. So uko shule, aki sikuwa kula
heri wewe. Deep
Deep
mess.
state.
state. Chakula ya Kimathi.
So uko shule the whole day, uko na three classes, huna pesa, hata fare hujui kwenye utatoa. Uko na 10 bob, so unanunua mahindi ka fare. Unatembea tu ukikula pole pole.
Mahindi choma. Pia kuna challenge ingine ya okay, masomo tu, like academically tu, generally tu, masu
Okay.
Yes.
So kuamka class ya
Retake,
rite hizo, kuamka mapema,
7, kuamka hiyo pia
Project.
project.
project,
project, pia class ati mko home the full day, alafu class iko saa 10.
Class ilikuwa na
Alafu mwalimu anabo.
Ama uko na class moja asubuhi, then nyingine iko jioni, so you don't know what to do with your time.
Iko jioni
Huwezi afford kuenda urudi.
Huwezi afford. Ama mnaenda kwa daro mnapata imeoccupyiwa na watu wengine,
na watu wengine, ama
Ina bounce.
so either mgoje ama unasikia venue imeenda sijui
Imebounce.
imebounce na ushafika
wapi.
Na imebounce.
shule umeng'ara.
Wow. We?
I think challenge ingine ni keeping up with trends. Kwanza dressing trends, sijui what, manze it was
Mazee. Wow.
Aki
Watu wanakuja daro yenyu wako na the latest sijui clothes.
difficult. Manze,
Kila time wanakuja na different colors. Yani class ilikuwa
Bana.
nails
jana, leo, kesho different colors za finger za nails, eh?
Alafu hawa wasee wana make sure like class ndio imesettle, ndio like
Fingernails.
ndo
ndo
ndio
waingie
ameingia
Anaingia.
wanaingia.
leta tu.
Alafu kuna venye wanaingia like wana nini attention tu.
wakinini
Pia, I don't know what you guys can say about faith. Was it a challenge for you? Did you maybe get better?
Hey, big.
Did you get worse at faith? Your relationship with God?